Inungomani ya mkoa, inungomani ya mkoa Tanga, hata viongozi wa taiya nungomani ya mkoa, hata viongozi waelewa inungomani ya mkoa, hata viongozi wa taiya inungomani ya mkoa, hata viongozi waelewa inungomani.
Mimi ni Shauri Selemani Shemshuza. Umri wangu ni miaka 82, nimezaliwa mwaka 33 mwezi wa pili tarehe 12 siku ya Jumamosi. Wanasema kuku ya pili inawika, haijulikani ni saa ngapi, hawana saa. Lakini wasema jogoo ya pili inawika, ndipo nikazaliwa. Siku watu wanakunywa pombe, wanakesha na pombe. Jina langu likaitwa Sempombe. Ngoma hii tumeanza mwaka na 60, lakini historia yake sisi hatukuwa wanachama wa ngoma, ilikuwa inaitwa Spain wakati huo. Kulikuwa na wanachama watatu, dada yetu anaitwa Maukindo na mwenzake anaitwa Mambelwa na mwenzake anaitwa Mboni. Hao ndo walikuwa wanakaa sehemu inaitwa Mtakuja. Hii ngoma asili yake imetoka Mtae, wakiita Spain. Sasa baada ya kuiona wao, ilikuwa sikukuu ya Christmas, wakasema kwamba tunataka tuanzishe ngoma. Basi ndipo wakaanzisha nyimbo tatu, walikuwa na nyimbo tatu tu. Nitajenga nyumba yangu ya bati, upande nitaweka duka, chumba cha jikoni nitamweka Halima binti Rashidi. Lingine, umenuna nini dada Amina, una neno utakao sema? Jana nimekuja umepika bada na nyama ya madoadoa, yani kenge. Lingine wakasema, wakaimba wimbo wetu wa Simolo. Sasa baada ya muda basi mimi ndo nikaanza kubadilisha, nikatunga nyimbo nyingi tu na zikapendwa, kila wimbo unaotoa ukapendwa. Tumecheza ngoma mpaka hadi saa 8 tukapumzika, hiyo mwaka 60. Mwisho baada ya siku 10 tu tukashindana na wale wenzetu walioanzisha, na bahati nzuri tukawashinda. Basi nilikuwa na utundu wa ajabu, nikawashinda watu walioanzisha miaka na miaka. Nikaendelea na ngoma hiyo na nikavuma karibu ngoma zote zilizoshindana mimi nikazishinda. Basi kulikuwa na ngoma nyingi tu, lakini kwa kweli kila sherehe mnapokutana ninawashinda. Basi imani yao wote wanasema wanashindwa kwa uganga, na kwa kweli kutumia dawa. Basi nimeendelea na ngoma hiyo mpaka hadi miaka hii nimestaafu, nikawachia vijana wangu. Sasa ndipo nikaita, ilikuwa inaitwa ni Mdumange tu ngoma Kanyawana, kwa sababu nyimbo zake zinaonya watoto na watu wazima. Lakini baadaye ndipo tukaita Nyama Kavu Haishi Tamu, kwa sababu toka ilipoanza mwaka 60 mpaka leo ni miaka 50 na haijachoka mpaka leo unapoisimamisha watu wanajaa. Kwa hiyo mpaka leo ninaendelea na nimeachia vijana wangu wanaendelea vizuri, na mimi nashukuru ninapowasikia wamekwenda mahali wamefanya vizuri. Basi mbwa mwenye mkanda utasema ni wetu, mwenye upele utamkataa.
Enipe munieke watu leo ziara yetu, leo ziara yetu ya kuja Tanga, ndugu, sio ya kijinga wala sio uzururaji, ni kujifunza mambo mengi ndugu, kutembea si sawa na kukaa bure, tembea uone mengi. Leo ni leo, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo, ngoma